Asifiwe.
Amina mama.
Tangazo.
Yes.
Kuanzia leo, ukikuta mtu amechinja kuku mlangoni kwako, kwenye biashara yako, damu ya njiwa, damu ya bata, usiogope tena.
Leo leo. Ndiyo mama. Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Amina. Yes.
Ukikuta damu sema navuka kwa damu ya Yesu.
Ndiyo.
Navuka kwa damu ya Yesu.
Yes.
Navuka kwa damu ya Yesu.
Ndiyo mama.
Navuka kwa damu ya Yesu.
Yes.
Navuka kwa damu ya Yesu.
Ndiyo, ndiyo.
Watu wengine wanafunga maduka.
Ndiyo.
Dada mmoja alikuwa na saluni yake, alikuwa ananisuka. Ghafla nikaona hayupo, saluni imefungwa. Nikampigia simu, wewe eh. Akasema mama, hapo nishaondoka. Kila siku nakuta damu. Na hizo damu zenyewe nakuta matone matone tu hivi. Hata sio damu nyingi sana, damu nyingi sana kama damu ya Yesu. Ya damu kidogo tu.
Ndiyo.
Nakuta matone matone, mlangoni matone, ndani nimefunga nakuta kuna matone. Hayo matone kuna nani ameingia ingiaje?
Ndiyo.
Nikamwambia tuonane. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Lazima ujiamini katika Bwana.
Ndiyo.
Ukijiamini Mungu anakuaminisha.
Yes mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani ukuta vidamdamu tu si kwenye gari yako wamechinja si vibata wameweka hapo sasa. Tufuire. Jamani gari yangu mchungaji. Yaani imefika asubuhi damu tupu. Damu kwenye steering, damu kwenye tairi, damu. Si afu na kuku ameachwa hapo hapo.
Ndio.
Wewe hujajua thamani ya damu ya Yesu.
Yes. Ndio.
Kikuta amechinja kikuku kitupe kule, sema kwa jina la Yesu.
Yes.
Namwaga damu ya Yesu kwenye gari yangu, nazungusha damu ya Yesu.
Amin.
Damu ya Yesu ni silaha kubwa ya kiroho.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ni silaha kubwa ya kiroho, damu ya Yesu.
Yes.
Usibabaishwe na vinjiwa njiwa, vikukukuku, vibata, vikondoo, achana na hizo.
Ndiyo.
Lakini unatakiwa uwe umeimarika kwa Bwana.
Yes mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sio unachanganya huku na huku afu damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wewe haiendi hivyo.
Ndiyo. Kweli mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Damu ya Yesu unaita kwenye vitu vilivyoshindikana.
Ndiyo.
Kuna watu hapa leo baada ya kushiriki mwili na damu,
Yes.
kuna mambo yatatokea, utashangaa.
Amina mama. Ndiyo.
Utashangaa.
Yes.
Utajiuliza imekuwaje? Ni damu na mwili wa Yesu.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ampigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes.
Sema kuanzia leo sintaogopa damu za wanyama kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo sitaogopa damu za wanyama kwa jina la Yesu.
Ninayo damu ya Yesu.
Ninayo damu ya Yesu.
Ninayo mema juu ya maisha yangu, juu ya kazi zangu, juu ya watoto wangu, kwa jina la Yesu.
Ninayo mema juu ya maisha yangu, juu ya kazi zangu, juu ya watoto wangu, Kwa jina la Yesu.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kumwagika kwa damu ya Yesu Kristo msalabani kulikuwa ni umuhimu ili sisi tupate msamaha wa dhambi zetu na kukubaliwa katika uwepo wa Mungu tena. Bwana asifiwe.
Amina.
Damu ya Yesu ilipomwagika imesababisha mimi, imekusababisha wewe ukubalike tena kwenye uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Adamu na Hawa walipotenda dhambi kwenye bustani ya Edeni, damu yao ilichafuka.
Ndio.
Walipata infection kwenye damu.
Ndio.
Ikawa damu yao haiwezi kupatana na damu ya mwana kondoo.
Yes.
Ikabidi Yesu akaja sasa, akazaliwa, akafa msalabani ili damu ya Yesu irejeshe tena uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hivi kama wewe hujaokoka katikati yetu, inabidi tukuongoze sala ya toba. Nitakupa maandiko hapa. Madhara ya kula damu ya Yesu pasipo kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sisi hatushiriki mwili na damu kama watu wengine.
Ndio.
Ni tofauti kabisa. Ni tofauti sana.
Yes.
Nakumbuka kule kwenye dini nilikuwa nikiimba, sio na wewe uliimba hivyo. Aulae mwili wangu na kuinywa damu yangu.
Yake. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina mama.
Yaani dini zote zinajua kwamba ukila mwili wa Kristo, damu ya Yesu, unakaa ndani yake na yeye anakaa wapi?
Yes. Ndio.
Ndani yako.
Ndani yangu.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Damu ni uhai wa kila chenye uhai. Uhai upo kwenye damu. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Kama mtu damu yake ikiganda, hana uhai tena.
Ndio.
Ndio maana wasema mwingine anakuambia upande huu alipooza damu ilishindwa kutembea. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Damu ni uzima wa kitu chochote. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Damu inasema.
Ndio.
Damu ina lugha.
Ndio.
Ndio maana ukienda hospitali kuna magonjwa mengine utaambiwa tunapima vipimo vya damu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukishapimwa vipimo vya damu, ile damu ina lugha ambayo itamwambia daktari kwamba mtu huyu anasumbuliwa na kitu fulani au mtu huyu hana tatizo lolote. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Damu inaliaga.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ina sauti, inalia.
Ndio. Yes.
Ndio maana Mungu akamwambia Kaini, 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 damu ya ndugu yako inanililia. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo damu huwa pia ina tabia ya kulia kama imetumika isivyo sawa sawa. Bwana asifiwe sana.
Amina baba.
Damu inaweza kulipiza kisasi.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio maana wewe ambaye unashiriki mwili na damu ya Yesu, hakuna madhabahu yoyote inayoweza kupambana na wewe.
Yes.
Kisasi anakuwa analipa Mungu juu yako wewe, sio wewe kulipa kisasi, maana tayari kuna damu imetolewa inayonena mema juu yako.
Amina.
Hiyo damu iko upande wako.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes.
Damu inaweza kusafisha. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Damu ya Yesu ndio inayotuosha, kutusafisha, tufae mbele zake, tuonekane tuna maana. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Lakini pia damu inaua.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unakumbuka Mungu alivyoua wazaliwa wa kwanza wa Misri?
Ndio.
Waliambiwa kwamba wakapake damu kwenye mimo ya milango yao. Mahali ambapo hapakuwa na damu, watu walikuwa wanakufa.
Ndio.
Yale sio mapepo alikuwa anaua watu, ni Mungu alikuwa analipiza kisasi kwa watu wake.
Ndio mama.
Damu inaua.
Yes.
Kwa maneno mengine, usipambane na mcha Mungu.
Ndio.
Kisasi sio chake, kisasi atafanya Mungu mwenyewe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes. Asante Bwana Yesu.
Usimwone mtu ametulia tu hivi, ni kama hayupo lakini yupo, yuko kama mnyonge lakini sio mnyonge. Huyo mtu ameoshwa na damu ya Yesu, anatambulika mbinguni, jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Yes. Ndio. Ndio mama.
Ukipambana naye unapambana na mbingu.
Yes.
Ukipambana naye unapambana na madhabahu iliyo hai.
Ndio.
Washindanao na Bwana watapondwa kabisa.
Amina.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Damu za mbuzi, ng'ombe hazikuweza kumleta mwanadamu karibu na Mungu, lakini damu ya Yesu ikamleta mwanadamu akawa karibu na Mungu.
Yes.
Oh,